Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe tu kwamba Hatua TV iko sambamba na iko karibu na wewe muda wowote ule unapokuwa unahitaji kufahamishwa kila jambo linapojitokeza duniani. Moja kati ya kitu ambacho kimetuweka leo karibu hapa ni juu ya suala zima la Harmonize, kila ambacho alikiandika jana. Of course alizungumza mambo mengi sana, lakini moja hapo ni namna ambavyo watoto wa kike wengi warembo. Kwanza kabisa nadhani tunamfahamu vizuri Makonde. Harmonize anajulikana vizuri kabisa, type zake, taste zake na aina ya wanawake ambao anadate nao. Sasa jana alishare video inaonyesha himaya yake, ilikuwa maana ya nyumba yake, lakini pia na magari yalivyotapakaa pale nje. Kaonyesha gari zake kubwa mbili zile, kwa maana ya Toyota zile ambazo ni Land Cruiser, V8 zake nyeupe na nyeusi, lakini akaonyesha Range yake matata, Audi iko pale na mali kibao ambazo anazimiliki. Sasa akaandika kwenye caption kwamba mnaokesha kumwomba Mungu awajalie mume mwema mwenye mahela na magari. Hivi mnajua kwamba mnakesha mkiomba mpewe konde? Narudia. Kwa wale mnaokesha kumwomba Mungu awajalie mume mwema mwenye mahela na magari, hivi mnajua kwamba mnakesha mkiomba mpewe konde? Yaani kwamba mnakesha mkiomba mpewe yeye. Hii ina tafsiri ya moja kwa moja tu kwamba yeye ni miongoni mwa wanaume ambao wanastahili, ni miongoni mwa wanaume ambao wana mali hizo ambazo wanawake wengi huwa wanapambana kuzipata. Hii haina mjadala kwa sababu ni miongoni pia wa post ambayo watoto wa kike wengi sana wameshare. Anasema of course jamaa anajisifia, lakini kweli mpunga upo na ni wazi kabisa kwamba asilimia kubwa ya wanawake wanatamani kumdate jamaa, jambo ambalo haliwezi kufichika wala wao hawalizui kabisa. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe Harmonize analifahamu hilo na anajua kabisa kwamba hakuna mtoto wa kike ambaye yeye akimdhamilia basi atapindua. Lakini haimaanishi wanawake wote ambao wanapenda mali na magari basi atatesti ya Harmonize anaweza akawa nayo. Lakini kwa sababu asilimia kubwa saizi ya kizazi chetu nacho kimeharibika, watu wanahitaji ile thamani zaidi ya kuheshimika mtaani, kuonekana, basi wengine huwa wako tayari kusacrifice zile furaha zao. Wengine hawajali kitu kinachowapa furaha, wengine hawajali furaha ya maisha yao, wanachojali ni namna gani wanatimiza ndoto zao. Lakini kwa baadhi ya watu ambao wanajitambua, sidhani ama sina nachelea kusema kwamba mali na magari ndiyo kitu ama kipaumbele chao kikubwa zaidi, na ndio maana yeye mwenyewe pia nampongeza kwa sababu amekuwa specific, hajajumuisha ama hajahusisha wanawake wote, isipokuwa amewataja specifically wale ambao wanapenda wanaume wenye mali na magari. Ina maana kama wewe ni mwanamke ambaye unapenda mali lakini pia unapenda magari, basi hii inakuhusu moja kwa moja kutoka kwa Makonde ambaye anakuambiaje moja kwa moja. Basi kama wewe unapenda mali na magari, mtu unaomba upate mwanaume wa namna hiyo, basi unajiombea upate Harmonize. Je, wale wote ambao walipita kwake huenda ikawa moja kati ya kigezo ambacho alikitumia kuwavuta, au wengine wanapenda umaarufu wake? Unaona maoni gani? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe, share na ndugu jamaa na rafiki popote alipo, maana Hatua TV with you everywhere.